Mpenzi mtazamaji wa DSS TV, wa DSS Sanga Company Limited, nasema nina shukurani za pekee sana kwa mwaka wa 2021 ambao tumeumaliza leo hii ikiwa ni tarehe 1 ya mwaka 2022. Kwa niaba ya crew nzima ya DSS Sanga Company Limited, lakini DSS Media kwa ujumla, ninazo shukrani za pekee sana kwa Mwenyezi Mungu kwa sababu kuna hatua ambazo tumezipiga kwa mwaka 2021, lakini leo nataka nitoe salamu za mwaka 2022. Ningetamani nishiriki na wewe kusema kuwa heri ya mwaka mpya na iwe ni siku njema kwako, iwe ni mwaka wa baraka sana. Sisi DSS tunaamini kitu kimoja, tunasema nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu, kwa maana hakuna mtu ambaye anaweza kufanikiwa katika dunia hii kama hakuna kitu ambacho anakiamini. Kwa yule ambaye anamwamini Mungu, anaamini Mungu ndo anaweza kumsaidia. Yule anayeamini vitu vingine naye anaweza, kwa sababu kuna mtu ambaye anamtia nguvu. Mimi ninachomaanisha kuwa tunasema tunayaweza mambo yote katika yeye atutiaye nguvu, na ambaye ni Mungu ambaye anatusimamia kufika hapa tulipofika. Ni kuseme vizuri sana wewe ambaye unafuatilia DSS TV, unatujua toka tukiwa tumeanza mwaka 2014. Sasa hivi tunasema mpaka tulipo sasa hivi ni miaka 14, mpaka sasa hivi tuna miaka isiyopungua 7, lakini miaka kama 6 ni miaka ambayo ndo ilikuwa serious tumeanza swala la media kwa ujumla. Niseme asante sana wewe mwana Tanzania nzima, mwana Tunduma, mwana Songwe, mikoa yote ya Tanzania, wewe ambaye unatufuatilia kila siku. Nishukuru wewe ambaye unashiriki pia kwenye mambo ya kijamii pamoja na sisi, hasa kwa mwaka huu ulioisha, mwaka ule ulioisha tulienda kuwaona watoto yatima, ulishiriki pamoja nasi. Nishukuru sana, shukrani zangu za pekee ziwaendee watu ambao walishiriki kwa ukamilifu. Na niseme hata mwaka huu wa 2022 tutakuwa na uzinduzi wa kampuni ambayo natangaza rasmi, itakuwa ni tarehe 14 mwezi wa 6. Tutazindua kampuni ya DSS Sanga Company Limited. Tutakuwa tunafanya uzinduzi na hii kampuni. Kwa tuseme wewe ambaye ni mwanajamii ya Tanzania, DSS ni ya kwetu wote, kwa sababu tunasema ni Daily Successful Society, ni jamii inayoendelea kila siku. Kwa hiyo tutakuwa tunazindua kampuni, lakini tutajielekeza sana kwenda kuwaona watoto wenye mahitaji. Nilipata bahati ya kutembelea kwenye miaka 60 ya uhuru, nilienda Ileje, niliona kuna watoto wenye ulemavu wanaishi maisha magumu sana. Nikuombe wewe ambaye unatutazama, siku hii si ya kukosa, ufanye kitu ili utembee na zile baraka za Mwenyezi Mungu. Neno ambalo nakuachia leo nasema kuna wakati hutakiwi kujuta sana kwa wale ambao wamekutesa, kwa sababu hao waliokutesa ndio waliokusababisha ufanikiwe sana hapo ulipo. Ili ufanikiwe unahitaji marafiki, lakini ili ufanikiwe zaidi unahitaji maadui. Ni mistari ya kawaida ambayo kuna msanii amewahi kuiimba, nakupa hiyo leo, lakini nakuongezea nyingine. Shetani alisababisha Yesu ateseke, na ilikuwa ni maandiko. Yesu aliteswa, na unatakiwa kujua hata leo shetani anatamani akae pale alipo Yesu ambapo anastarehe leo, lakini hawezi kufika kwa sababu hawezi kukaa, kwa sababu yeye ndo alikuwa mtesi wa Yesu. Ila ujue anatamani akae pale ambapo Yesu amekaa leo. Na kuachia neno hili, yule aliyekutesa hata kuja kufikia mafanikio yako ambayo wewe umeyafikia, kwa sababu yeye ni mtesi na hakuwa faraja kwako. Nasema jitahidi sana kuwaombea hao waliokutesa, kwa sababu umewapita parefu sana katika maisha yako.
Muamini Mungu katika mwaka 2022 itakusaidia sana zaidi ya sana. Nikutakie utazamaji mwema wa vipindi vyote hivi ambavyo DSS tutakuwa tunakuletea. Nimalizie kwa kusema namshukuru Mungu sana, leo tarehe 1 nimekuwa balozi wa shule ya sekondari ambayo inaitwa Tunduma Sekondari, ambayo ilikuwa ni shule tunasema ni shule ya wazazi. Leo tarehe 1 nimepata shavu, tunasema Waswahili, nimepata shavu ya kuwa balozi. Kwa niombe wewe mzazi ambaye una mtoto hujui wapi pa kumpeleka, unaona tangazo linapita hapo, chukua namba za simu hizo, wasiliana na wakurugenzi wa shule ile ili umpeleke mwanao pale apate elimu iliyo bora. Na imekuwa ni shule nzuri sana, itakupendeza sana wewe mwana Tunduma kama ukinisapoti kama balozi kwa hiki nilichokwambia. Karibu sana Tunduma Secondary School kwa elimu bora ya mtoto wako. Asante sana.